Watu 17 wameaga dunia na wengine zaidi ya 27 kuachwa wakiuguza majeraha kwenye ajali ya barabarani mapema Jumatatu. Ajali hiyo ilihusisha basi la abiria na lori, na ajali hiyo ya usiku wa saa 8:30 ilitokea eneo la Otho huko Nyando, kaunti ya Kisumu. Walishuhudia wanasema basi hilo la kampuni ya mabasi ya Super Metro lililokuwa likielekea Mombasa lilikuwa likipita gari ndogo wakati lilipogongana ana kwa ana na lori. Dereva wa basi na yule wa lori walifariki papo hapo. Wakazi hao baadaye walijumuika na polisi kutoka kituo cha polisi cha Ahero katika shughuli ya uokoaji iliyodumu kwa saa kadhaa. Kulingana na msimamizi msaidizi wa afya kaunti ya Kisumu, Ibrahim Wanyande, abiria 12 walipata majeraha madogo na kutibiwa na kuruhusiwa kuondoka. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Ahero, Grace Thuo, aliambia NTV kwamba miili 12 ilipelekwa katika hifadhi ya maiti ya Ahero kaunti ndogo. Bi Thuo alisema kuwa bado hawajabaini jumla ya idadi ya abiria waliokuwa wakisafiri katika basi hilo lililokuwa na ajali wakati wa ajali.
Kwa mwendo wa saa 8:30 za usiku tulisikia kelele, tukafika hapa, tukakuta hapa watu wameumia, gari wamegongana na lori. Tulipofika hapa tukapata watu wameumia vibaya sana, tukawatoa wote wakapelekwa hospitalini, wengine wakapelekwa nini moja.
Hapa tumekuwa na accident mingi sana kuanzia mwaka uliopita. Sasa mimi nataka niombe watu wa Kenya waweke bumps hapa, waweke bumps hapa kuanzia Ngere Kagoro hadi Nyalenda. Tunataka bumps kwa sababu tuko na mashule hapa ambao watu pia wanatoka, wanafunzi wanatoka. Sasa tuko na soko, wa mama wetu wanaangamia, watu wanakufa hapa barabara.